Thank you very much. How are you?
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amehitimisha ziara yake ya siku 3 nchini Uingereza. Ziara hiyo imeshuhudia Kenya na Uingereza zikitia saini mikataba mbalimbali ya ushirikiano inayolenga kuimarisha uchumi wa taifa hili la Afrika Mashariki. Kenyatta anarejea nchini Kenya na mkataba wa thamani ya shilingi bilioni 20 kuunga mkono ajenda nne kuu za serikali, shilingi bilioni 8.7 zikiratibiwa kuunga mkono mpango wa serikali wa makazi bora. Ziara hiyo aidha itashuhudia Kenya ikipata ufadhili wa dozi 817,000 za chanjo ya kukabili maambukizi ya ugonjwa COVID-19 kutoka kwa serikali ya Uingereza. Aidha, kupitia kwa ziara hiyo, wauguzi wa Kenya kupata ajira nchini Uingereza kumerahisishwa, huku wanajeshi wa Kenya wakipewa mafunzo nchini humo kulinda doria katika mataifa mbalimbali likiwemo taifa la Somalia.
This new MOU between the Republic of Kenya and the United Kingdom on healthcare workforce and UK-based health and education institutions on the establishment of Kenya-UK Health Alliance, I believe will create a platform for not just health worker exchange, but total capacity building of healthcare professionals, not only in Kenya, but also in the region, who will also take advantage of this partnership.
Rais Kenyatta aidha ametumia fursa hiyo kuimarisha viwango vya uwekezaji nchini Kenya na barani Afrika kwa mashirika na kampuni mbalimbali binafsi za Uingereza.
I invite the private sector here in the United Kingdom to partner with us as we deliver on this vision for the people of Kenya. And I wish to announce 10 investment opportunities that immediately available in Kenya under the PPP framework, valued at a total of $5 billion US, and these are the Nairobi Smart Streetlights Project, the Nairobi Bus Rapid Transport System, the Intelligent Traffic Management System, the Galana Kulalu Food Security Project, the Lamu Fishing Port Project, the Moi Teaching and Referral Hospital Training Complex Project, the Mombasa Industrial Park, the Meru Cancer Center Project, the Kenyatta National Hospital Project, and the Lamu Port Project.
Kiongozi wa taifa hilo kubwa zaidi kiuchumi Afrika Mashariki na Kati alizuru Uingereza kwa siku 3, ambapo kwa pamoja na mwenyeji wake Waziri Mkuu BorisJohnson waliongoza kikao cha kuchangia hazina ya elimu ulimwenguni. Huko Amerika, maelfu ya watu nchini Guatemala wamefanya maandamano kumshinikiza Rais Alejandro Giammattei ajiuzulu baada ya kuachishwa kazi kwa mwendesha mashtaka maarufu wa kupambana na ufisadi. Maandamano haya yameshika kasi baada ya mwanasheria mkuu Maria Porras wiki iliyopita kumfuta kazi Juan Francisco Sandoval katika wadhifa wake wa kusimamia ofisi ya mwendesha mashtaka maalum dhidi ya uhuru wa kutoadhibiwa, hatua ambayo imekosolewa vikali na kuibua hasira za umma. Sandoval ambaye amekimbia Guatemala mwishoni mwa wiki iliyopita alifutwa kazi baada ya mwanasheria mkuu kumzuia kuchunguza kesi za ufisadi zinazomhusisha Rais Giammattei. Rais Giammattei amekanusha kuhusika na ufisadi. Hata hivyo, mwanasheria mkuu Maria Porras ametetea uamuzi wake akidai kwamba mkuu huyo wa ofisi ya mwendesha mashtaka maalum ameonyesha upendeleo katika kuchagua kesi za kuchunguza. Guatemala ni taifa dogo katika bara la Amerika Kaskazini lenye jumla ya watu milioni 16.6. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.